Na si mbaya.
Anaweza kapiga picha sehemu za siri akanitumia tukapata uchizi huko huko.
Nzito.
Anakuwa chini.
Ukatembea na makopo.
Kwa kweli.
Wewe unafikiri Mwambino anawesea kwa sababu gani? Niliinua hivi wapi? Niliinua hivi Blize mbwa, nikamwambia sio leo mpaka akhera. Mwambino kila anafanya kiendi mjini.
Kwa Dulla ameogopa hiyo.
Ameogopa na ndio vizuri, na ndio vizuri. Lakini sasa
Na kwa hiyo unasema yeye hajakupa comment yoyote.
hajapiga simu.
Comment ya kwanza umeipata kuhusiana na hivyo vitu kutoka kwa nani?
Mimi nimeona kwenye page zimepostiwa na watu wakanitag,
Umeona wewe mwenyewe.
Wanakuita njoo huku.
imenikata sana. Kuna picha yangu nimeposti ina kama siku ya 6 leo, nashangaa mbona hii picha watu wana comment sana. Unajua picha ukishaipost kama habari zake zimeisha. Kwa vile ndio ilikuwa ya mwisho kuposti ndio nakuta pale watu wanapita sasa. Katoe huduma zako, katoe huduma, unaitwa huku.
Comment kibao.
Leo imenikata sana.
Imekata sana. Na unaambia nini wanawake wenye tabia hizi ambayo yanatoka ya kutokea lakini wanakimbia kuyasema kwenye mamedia? Unaambia nini wanawake wenye tabia hizi?
Mimi naona ni ushamba tu kwa sababu mwisho wa siku unajua hata kama utalukaluka vipi yani. Sawa? Kama unajua kabisa kwamba hii mimba ni ya mtu fulani au mtoto wa mtu fulani, usifanye vitu vya kumfanya mtu akuchukie au mtu ajisikie vibaya. Umeelewa sijui? Kwa sababu mtu akiwa hana chuki na wewe, haujafanya vitu vya kumdhalilisha, hata ikionekana mimba sio mimba ya Dulla au mtoto sio wa Dulla, bado Dulla ana uwezo wa kusupport.
Unaweza ukasupport.
Sema bwana ulinistiri.
Umeelewa? Wapo watu wamelelewa na baba wa kambo na hiyo inaeleweka mzee. Kwa hiyo usifanye vitu vya kufanya mtu akakutengenezea chuki. Wewe hujui mimi nimetumia gharama kiasi gani mpaka nimekuwa Dulla.
Kabisa.
Hujui mimi producer namlipa kiasi gani. Hujui watu wangu waliokuwa nao nawalipa kiasi gani. Hujui DJ, mganga, kila kitu. Yaani huwezi kujua. Kwa hiyo
Mganga?
Lazima dua, lazima kwenye mziki. Wewe. Hamna kazi inafanya bila dua.
Yaani kuna vitu vinauma sana.
Wewe. Vile nauma.
Ni kweli?
Mziki una shughuli nyingi Breeze. Wewe bado mtoto hujaingia kwenye mziki.
Kwa nini sasa muziki inabidi iwe hivyo?
Wewe sio mtoto bwana wewe.
Asudi sio mchawi bwana, mbona hivyo?
Mimi sio mchawi.
Sawa.
Wewe Sudi wewe uroge. Wewe kama Dulla analoga wewe usiroge.
Sasa nimroge nani? Nimroge nani sasa?
Sudi ulogi.
Nimroge nani?
Oh, ulogi.
Nimroge nani?
Hakuna seroga. Hakuna seroga.
Kweli?
Kwenye mziki. Wewe kwa hujui.
Tupe bwana hayo mambo haya.
Mambo gani?
Yaani inafikiaje yani kwamba inakuwa inabidi sasa umroge mtu?
Sina mambo yote Sudi. Sudi. Sina mambo yote.
Unajitengeneza kinga.
Kumbe kujitengeneza kinga. Hiyo ruksa.
Anajikinga kwa sababu unaweza kwamba unafikiri alipoanguka jukwani fika kwa sababu gani?
Mambo kubariki mambo yako, si ndio?
Kwa sababu ya hii. Laana yangu ile. Laana yangu.
Sawa sawa. Hivi kwa mfano usipokuwa na nguvu ya ziada kwa ajili ya kusukuma mambo kama hivyo, huwa inakuwaje?
Amna bwana, mimi naongea tu, mimi sina mambo hayo bwana. Mimi mtu fulani wa kufanya tu madua.
Ndio hizo hizo, ndio hizo dua usipofanya dua.
Maombi.
Dua, sadaka nyingi, kwa sababu maisha ya muziki yalivyo.
Ndio hizo hizo.
Usipologa utalogwa. Kwa hiyo utajua wewe yani. Ila usipologwa utalogwa.
Lazima ujikinge.
Sasa yani unamloga mtu.
Yaani usitaki kuloga mtu, unaloga wewe sasa.
Mtu anakuloga wewe.
Sasa kwa nini unamloga mtu?
Mwenye
Alafu huwezi kuloga kaenda hospitali ukapona mzee. Ukilogwa lazima na ukatibiwe huko huko kwenye kuloga.
Na sasa unamloga mtu ili iweje?
nyota yake uchukue.
Inategemea. Nyota huwaga haichukuliwi. Lakini kuna namna vitu tu ambavyo vinatokea.
Kuna namna ili kubusti.
Yeah.
Sasa kwa nini haumlogi huyu dada mwenye mtoto?
Anakufia.
Samahani lakini dada usije ukaogopa.
Hana nguvu dada ya kuloga, nguvu hana tatizo kubwa mpaka asema loga. Au Dulla anasemaje?
Sina jibu, sina jibu wala siwezi kuongea chochote kwa hiyo.
Au utaki kutumia hela bure.
Ewe asili tumalizeni bwana.
Bwana Dulla
Yani Dulla
Oa
Makabila in the building, mtu
akifunga vioo hataki
mimi niko na unajua mimi
mbaya.
Dulla akifunga vioo hataki kutumia hata senti kwa huyo mtu.
huyu mnafiki sana unajua huyu mnafiki sana.
Wewe ndugu yangu wa damu. Na Dulla toka ameoa, angalia maisha. Yaani kabadilika, unajua ndoa tamu Sudi nakwambia.
Ya, amenenepa.
Ndoa tamu.
Kusema kweli amenenepa.
Ndio maana watoto wanakufuata, umenawiri ndugu yangu. Kwani usudi hata ujichakazi chakazi kidogo, sababu kila mtu anatamani kuwa na wewe sasa hivi. Uko mtamu, rangi moja, nywele nyeusi, shazoea rasta ziwagi nyeusi hivi, nywele nyeusi, mtamu. Ni mama shemeji au kuna kitu kingine?
Sudie. Oa. Mwijaku unajua ananichanganya.
Alafu Dulla, hawa watu wanasema
Mwijaku wewe.
Ndoa hiyo.
Kwanza kwa nini nimenivamia ndugu yangu?
ngoja, hawa watu wengine wanasema wanatumia kitaulo, unawaambia nini? Maana kuna wapumbavu, oh Dulla anatumia kitaulo, wapumbavu waambie.
Dulla mweupe.
Waambie.
Sio kweli. Ukiwa unakula tu kwa wakati, kila kitu kinaenda.
Uko unakula?
Unakula kwa wakati.
Na unalala, unakula kwa wakati na unalala kwa wakati.
Yeah, kuna vitu vinaenda ya.
Mambo yanaenda vizuri.
Sawa sawa.
Bwana, mimi nikuache kaendelee kutengeneza nywele mzee Daba, kate zako nywele vizuri, lakini nikwambie tu ujumbe tayari umechukua lako tumelishughulikia.
Katengeneze nywele. Swala lako tunaenda kulishughulikia.
Liko chini mikononi mwangu, liko mikononi mwangu.
Bana, shukrani ndugu yangu.
Bwana, poa poa.
Liko mikononi mwangu. Na niwaambie, atakaye kujaribu wewe, naomba nitoe onyo. Atakayeendelea kukujaribu wewe, nitakufa naye mazima. Hii inatoa onyo. Atakaye mjaribu Dulla, nitakufa na wewe mazima.
Atakaye jaribu kumgusa Dulla Makabila.
Ametulia kwenye ndoa yake, msimchafue.
Asante.
Ndoa changa.
Tukusindikize bwana.
Twende tukusindikize, twende.
Twende tukusindikize. Twende tukusindikize.
Twende. Twende mama. Tupishe mlangoni hapo.
Nadhani tumefika hapo.
Wewe umetisha bwana.
Eh bwana.
One love. One love. Huyu ndo mtaalamu wetu wa saluni.
Huyu anaitwa DM Polo.
James Polo.
Ndio mtu ambaye anatengeneza nywele.
Bwana.
Rasta.
Wasanii wengi sana.
Bwana ndio mtaalamu wa kutengeneza tengeneza
Wasanii, baadhi ya wasanii
Yeye
rasta.
hawa hapa waliotengeneza nywele.
anazindulia eh. Ah.
Gharama shilingi ngapi? Gharama shilingi ngapi? Au maelewano? Maelewano.
Maelewano. Ah.
Basi sawa. Mimi nitakuja kuja kuniangalia kipara hiki nije nitoe.
Inabidi ziote hizi.
Hizi zote nitengeneze kitu fulani vya amazing kimoja cha kung'aa nini.
Sawa.
Au unasemaje?
Bwana pamoja sana.
Eh bana, much love wazee baba.
Bana, sisi kwa
Much love.
Bwana
tuendelee bana.
Yeah.
tuwasiliane ndugu yangu. Lolote ni